Tena kwa siku ya leo tunaenda kushukuru Mungu kwa kutupeleka pamoja na kutuita pamoja, maana Biblia inasema Yohana wa 6:44 kwamba hakuna anayekuja kwa Mungu mwenyewe isipokuwa Mungu aliye mbinguni, yeye mwenyewe anamleta kwa Baba. Ni kama vile anatukogota kwake. Kwa siku ya leo tunashukuru kwa sababu ametuleta kwake. Tunaenda kumshukuru kwa kutulinda kwa siku ya leo. Tunaenda kumshukuru kwa yeye kuwa pamoja nasi na kwa kutupeleka pamoja. Vile vile yule ambaye aliye na hili ya kutengeneza mbele za Mwenyezi Mungu, huu pia ndio muda, maana tunashukuru Mungu kwa kila jambo, na vile vile tunaomba msamaha kwa wale ambao wanataka kujitengeneza mbele ya Mungu. Basi tupandishe sauti tukiomba Mungu au pamoja nasi atusamee na vile vile kumshukuru. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku huu wa leo, tunakuja kushukuru kwa sababu wewe umetumeka pamoja.
Baba, kwa jina la Yesu tunakuja kushukuru kwa wema na mapenzi. Naomba asante, nasema asante kwa ajili ya yote ambayo umetenda.
Tunakuja kushukuru kwa sababu nguvu zako ni nyingi. Tunakuja kushukuru kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana fadhili zako ni za milele.
Baba, wema mapenzi umetutendea, umebarikiwa. Tunasema asante Mungu mfalme wa kwa yote ambayo umetendea.
Maana fadhili zako ni za milele.
Tunasema asante
Tunakuja kushukuru kwa sababu umetupatia njia ya kuwa pamoja na wewe kwa usiku wa leo.
Baba,
Pale Biblia inaposema kwamba hakuna anayekuja kwangu isipokuwa Baba aliye juu mbinguni mpaka amlete kwangu. Umetuleta Baba, umetuleta kwako kwa siku ya leo, umetupatia nguvu za kuwa hapa, umetupatia nguvu za kukua pamoja, kwa kuja kusema neno lako, kwa kuja kuomba maombi ya usiku, kwa kuja kugombana na ule mwovu shetani kwa kila njia. Tunakuja kushukuru kwa yote ambayo ametokea. Tunakuja kushukuru kwa rehema zako, tunakuja kushukuru kwa huruma yako. Tunakuja kusema Baba, kwa siku huu tunaomba nguvu zako zipande kushuka, tunaomba baraka yako ipande kushuka, tunaomba nguvu zako zipande kushuka.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Kwa yote yale Baba, tunakushukuru kwa matendo yako.
Hakuna Mungu kama wewe.
Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni makubwa, matendo yako ni maajabu.
Asante kwa neema asante kwa asante kwa kutenda asante kwa sababu
Sisi si wazuri kushinda wengine, sisi si wazuri kushinda wengine. Wewe ndio uliyejaza, wewe ndio uliyeweza, wewe ndio unajaza mambo yote. Hakuna yule ambaye anayekushinda kwa vyote vile. Baba, rehema zako ni kubwa. Umesema katika kitabu cha Maombolezo 3:22 na 3 ukasema ni kwa ajili ya rehema zako ndio maana sisi tunaishi, kwa sababu rehema zako haziishi, rehema zako haziishi, huruma wako ni upya kila siku. Tunakuja kuomba na kusema asante kwa kutupatia huruma, asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kutulinda, asante kwa kupatia nguvu na matumaini za kuwa hapa. Baba, wewe uhimidiwe, ushukuriwe, ubarikiwe. Tunapatia rehema zake na nguvu zote ni za kwako, kwa sababu unastahili. Unastahili sifa, unastahili rehema, unastahili kushukuriwa katika kila jambo. Baba, tunastahili kukupatia shukurani kwa sababu unatulinda na mambo tusiyoyaona, unatulinda na mambo tunayoyaona, unatulinda na mengi ambayo hatupashi kuyapata, lakini Baba wewe unatulinda. Sio sisi sio wazuri kushinda wengine, lakini Mungu, kwa ajili ya rehema zako tunasema asante. Asante kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumwalika Roho Mtakatifu, maana wanafunzi hata wakati walipokuwa wanasubiri mwaliko walisema ile Matendo ya Mitume 1:8 kwamba mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu akija kwenu na mtakuwa watumishi wangu, wakasema Jerusalem, Yudea, Samaria hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo tunaomba Roho Mtakatifu kwa leo na sisi atujaze katika kutujaza leo, ili tuombe vile atakavyotaka yeye, tuombe vile yale aliyotuandalia, tuombe kama vile yeye Mungu anavyotuongoza, ili tuendelee kufanya yale Mungu anayotaka tu tufanye. Tuombe Roho Mtakatifu atushukie kwa siku ya leo na atupatie nguvu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja kujiweka mbele kusema kwamba Roho Mtakatifu kwa siku ya leo tunamuomba ashuke, ashuke pamoja nasi, ashuke kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, ashuke hapa tunapokuja kuomba. Tunampatia nafasi Baba ya kushuka, ya kutawala atmosphere, Ya kutawala hali ya hewa, ya kutawala maneno yetu, ya kutawala fikira zetu. Tunaomba achukue charge of fikira zetu zote, tunaomba achukue charge ya maneno yetu yote, tunaomba achukue charge kwa kutenda kwetu kote, tunaomba achukue charge kwa kila mawazo yatakayojitokea Baba, na kila hali na yeyote yule ambaye anajisikia vibaya kwa sasa katika maombi, tunakemea hiyo pepo katika jina la Yesu. Tunakemea mapepo, tunakemea ugonjwa, tunakemea kujisikia vibaya, tunakemea kulala, tunakemea kila kizingizio ambacho kinaweza kutusumbua, tunakemea kila pepo ya kusumbua watoto kuamka. Tunaomba waendelee kulala kwa amani. Baba, tunakuita kwa Roho Mtakatifu, ujaze kwa leo, utujaze kwa leo, utujaze kwa leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu unayesaidia, wewe ni Mungu unayelinda, wewe ni Mungu wa ajabu. Tunaendelea kushukuru Baba kwa sababu hakuna kinachokushinda kwa siku ya leo, hakuna kuja kushinda kwa siku ya kesho, hakuna kinachokushinda kila siku. Tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa miujiza. Tunaomba Roho Mtakatifu wako ashuke, ashuke Baba na achukue chaji ya kila siku, achukue chaji ya kila kitu, achukue chaji ya kila kitu, ajaze nafasi, ajaze mahali, ajaze roho zetu Baba, atutawale kwa usiku wa leo, tutawale katika jina la Yesu, tutawale katika mawazo yetu, tutawale katika kusema kwetu, tutawale katika maombi yetu, maana Biblia inasema kwamba sisi hatujui kuomba, lakini wewe Baba uliye juu mbinguni, Roho Mtakatifu anatuombea katika kulalamika, kusumbuka, kuhangaika, anatuombea kwa Baba. Tunaomba kwa leo achukue maombi yetu, atuombee kwa Baba, ingawa sisi hatujui kuomba, tunamwalika achukue maombi yetu ayapeleke kwa Baba. Chukua maombi yetu Roho Mtakatifu, uyapeleke kwa Baba ili yapate kufika, ili yapate kufika, ili yapate kufika, yapate kuwa kama harufu ya manukato. Oh Baba, tunakualika, tunakualika Roho, ujaze nafasi hii, jaza roho zetu, jaza akili zetu, jaza nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, latakapalande kelieta manta lande kepotoriate lende kepotoria kapalande keliata. Oh, latanda kapande keliato rotokopolande tekeliata kapalalinde tete kepoto lata kalale. Chukua Baba nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii. Chukua ugandamize nafasi kila mahali, tunaacha kila kitu katika vitanda vya mikono yako. Tunaomba wewe Mungu uongoze, wewe Mungu uongee, wewe Mungu utake charge, utake control. Tunaachilia kila kitu mikononi mwako, tunaachilia maombi yetu na mahitaji yetu mikononi mwako, kwamba Baba wewe tuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakualika na tunaamini kwamba unatusikia na unakuja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, tunaenda kuweka ndugu zetu, maana kitu ambacho ni shurti kwetu ni kuombea wale ambao kwanza wako vile vile wako hapa, ndugu zetu wale ambao wamepotea vile vile, tuwapeleke wote kwa Yesu. Hiyo ni hatua ya kwanza, kisha baadaye tuendelea, kwa sababu kama tulivyosoma wakati ya mbele Luka 22:32, Petro alipoombewa na Yesu asianguke. Yesu alimwambia shetani ana mpango wa kukupeperusha wewe, lakini nimeshakuombea usianguke. Na ukishasimama basi kumbuka na wenzako. Yesu alijua anaomba na anajua atasimama, anajua anamwombea mtu na atasimama. Na ndio hivyo na sisi tunaombea ndugu zetu hapa ili wasimame. Hatuombee tu kwa njia hiyo, pia tunaombea na wale ambao wako katika imani zingine ambazo haziko nzuri, ili na wao waone mwangaza, kama vile Matendo ya Mitume ilivyosema 26 mstari wa 18, ambao kwamba wanafunzi wa Yesu waliombea wengine kwamba Mungu awafungue sura, awafungue macho ya kuona, waone, ili watolewe katika nguvu za shetani, waingizwe katika nguvu za Roho, waingizwe katika Mungu, watolewe katika giza, waingizwe katika mwangaza. Na baada ya kutolewa hapo, wapewe, yani wapewe msamaha. Hata hivi inasema ili Mungu wapate msamaha wa ondoleo la dhambi, ndio Biblia inasema. Na baada ya kupata msamaha wapate urisi. Urisi nini? Ni ile imani ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwamba Mungu awatoe hao ndugu zetu, awatoe mafamilia zetu, awatoe vile vile wengine waliopotea katika ulimwengu huu, watoke katika usiku. Tupaze sauti. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku wa leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Tunakuja Baba kuomba kwa sababu tunajua wewe umeamuru, umesema kwamba wandugu zetu wote Wale wote hawako hapa, wale ambao hawakujui, tunawaweka wote katika vitanda vya mikono yako kwamba Baba wakumbuke, wakumbuke Baba, kama Biblia yako inavyosema kwamba uwatoe katika giza uwaingize kwenye mwangaza, watoe kwenye giza waingize kwenye mwangaza. Tunaanza Jerusalem hapa kwenye familia zetu, wandugu zetu wote ambao wakujui Baba, wandugu zetu ambao wako 50-50 Baba, wandugu zetu ambao wako na njia zingine, tunawaweka katika vitanda mikono yako kwa usiku wa leo, tukiwaombea katika makubaliano. Sisi watatu tunakubaliana kwamba Baba, tunakwenda kuwaombea kwamba Mungu, huruma zako zipate kuwa nao, watoe katika usiku, walete katika mwangaza, watoe katika usiku, walete katika mwangaza, watoe katika usiku, walete katika mwangaza. Wafungue macho Baba, wafungue macho wapate kuona, wafungue macho wapate kuona, wafungue macho wapate kuona, katika kila jina wapate kuona Baba, katika kila mwelekeo wapate kuona, ingawa wameingia deeply, ingawa wameingia ndani huko chini Baba, wakiwa wamezama Baba, wewe ni Mungu wa huruma Baba, wewe ni Mungu wa huruma. Watoe pale walipo Baba, uwarushe juu. Tunajua hata Lazaro alikuwa siku 4 ameshakufa, lakini wale wote wanaoamini, ulisema yeyote atakayeamini ataona utukufu wa Mungu. Na kwa wakati huu Baba, tunaomba, ingawa wameisha kuwa mbali katika kutokuamini, ingawa wameisha kuwa mbali katika mambo mabaya, tunaomba watowe na huruma yako Baba. Huruma yako watowe pale walipo, huruma wako watowe pale walipo, wapate kujua ukweli wako, wapate kukutafuta, wapate kujua kwamba katika kuwa ndani yako kuna uzima, katika kuwa ndani yako kuna rehema, katika kuwa ndani yako kuna nguvu. Baba, tunaomba wewe uangalie pale walipo, hali walizonazo, watoe Baba katika nguvu, watoe Baba katika giza, watoe Baba katika giza, watoe Baba katika giza, watoe Baba kokote pale walipo, imani waliokuwa nao, hali waliokuwa nao, tunawaombea kwamba wafunguliwe vile vitanda vibaya, wafunguliwe yale mafungo, yafunguliwe wale mafungo, wafunguliwe yale mafungo katika jina la Yesu. Tunaomba wafunguliwe Baba, ikiwa ni makambo wanaofungwa, tunaomba wafunguliwe, ikiwa ni vitu wanavyowekwa kwenye macho vitolewe, ikiwa shetani amewapeleka kwenye njia moja, iwatoe Baba, ili wapate kuelewa kwamba hakuna uzima ulio zaidi yako, hakuna uzima ulio zaidi yako. Wewe ni Baba uliye juu mbinguni, wewe ni Baba unayesaidia, wewe ni Baba unayelinda, kwamba wewe tu ndo unaweza kuwasaidia. Baada ya kuacha familia zetu Baba, tunaenda kuombea ndugu wengine wote katika nchi hii ya Uholanzi, katika nchi hii ya Belgique, katika nchi hizi za Uropa, katika ulimwengu mzima Baba, tunapaza sauti usiku wa leo tukiomba kwamba Mungu, wewe uliyeketi juu, wewe Mungu wa huruma, saidia Baba, kama vile mwangazo ulipokuja na Yesu katika kitabu cha Mathayo 4:16 ukasema kwenye nchi ya Zabulon, kwenye nchi ya Naftali, chini ya bahari Baba, watu waliokuwa katika dhambi, watu waliokuwa wamekufa waliona mwangaza Baba. Tunatangaza mwangaza katika maisha ya watu katika nchi hii, tunaomba katika nchi ya Uholanzi, tunaomba katika Ulaya kwamba Baba utokee na ufunuo mpya, wapate kufunuliwa wale wote wanaofungwa. Tunasimamia katika pingo lao, tunasimamia katika mtego wao. Tunaomba Baba, popote walipo, watowe pale walipo Baba, ili kukuwe revival in this Belgium, ili kuwa revival katika nchi hii, kutoka ufunuo mkubwa, watu wasimame wakujue Baba. Wakati huu ni wakati mbaya ambao shetani ambaye ni mfalme wa dunia hii anaendelea kufunga vifungo, anaendelea kuziba watu macho. Tunaomba macho zao zifunguliwe ili wapate kuona mwangaza, mwangaza ambao Yesu alileta, mwangaza wa miujiza, mwangaza wa miujiza, mwangaza wa miujiza. Baba, kwa siku ya leo Baba, tunaomba wewe uliye juu wafungue katika viungo vya shetani, wafungue katika viungo vya shetani valivyofungwa, wafungue Baba, walivyofungwa wafungue Baba. Malate kepotoriata kapalande lete kepotolata kalatekeriado rakapalande kepotoriata kapalande lete kepotota kapala tekeriado rokopolotokopolota kapalale lete kepotolata kapalande lete kepotoriata kapalale. Wafungue Baba, wafungue kwa usiku wa leo, wafungue Baba, wafungue kwa wakati huu, Popote walipo, wanapofungwa katika magereza ya mishale, wanapotupiwa mishale nayo shetani, wanapotupiwa mambo ambayo ni mabaya, tunaomba wafunguliwe. Kila minyororo waliofungwa ifunguliwe Baba, waone mwangaza kutoka kwako, waone mwangaza kutoka kwako, waone mwangaza kutoka kwako, ili ufalme wako uzidi kuendelea Baba, ili ufalme wako uzidi kuendelea, watu wakujue, watu wakuone, upendo wako waupate, waone baraka zako, wajue kuna imani, wajue kuna ulinzi, wajue kuna furaha, wajue kuna maisha ndani yako. Hakuna kinachokushinda Baba. Tunaomba wewe wa huruma, uwaonee huruma, uwaonee huruma, uwaonee huruma, uwaonee huruma, uwaonee huruma. Watowe katika usiku Baba, watowe katika usiku Baba, watowe katika usiku Baba, watowe katika usiku malateketeria kalade letekepotoriada, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lata kapalande rende kipotolata kapalale lanta kapalande kepotoriata kapalale lata kapalande kepotoriatande mantoloto kopola tekeriata kapalale lete kepotoria kapalande keriata kapalande rata kapalande kepotoria kapalade rakapapande tekeriatomo mandala tekepota takaliete rata kapalande kepotoria kapalade lata kapalande keriata kapalale rete teke potoria kapalate rende kepotoria kapalande keliado lata kapalande kepotoria kapalale lende kepotoria kapalande keliado. In the name of Jesus, O Lord, revive them wherever they are. Revive them, O Father. Revive those people. Revive them. Let them see. Their eyes be open, O Father. Let them be forgiveness of sins. Let them be removed from the darkness to light, O Lord. Malatengeteria kapalandede, rakapalande kepotoriade, lata kapata kaparete keriado, lende kepotoria kapalandede, lete kepotoria kapalande keriado, rakapalande keriata kapalalende, mantalande kepotoriata kapalande, mantalande kepoto takariete kepotolande, lata kapapata kapate kepotoriade, lende kepotoria kapalande keriado, rokopotota kapalande keriata, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Manta lande ke potoriade. Rakapalande ke potoriade. Manta lande ke potoriata kapalale. Lete ke potolande keriata. Rakapapata kapate keriade. Rende ke potoria kapalande keriado. Lata kapalande keriata kapalale. Lete ke potoria kapalande keriado. Lata kapande tekeriado. Tunaomba Baba kwamba watoke katika giza Baba. Tunawatoa katika giza, tunawatoa katika minyororo, tunawatoa katika vifungo, tunawatoa katika njia wanazofungwa, waone mwangaza kwa leo, waone mwangaza Baba, wasimame waone mwangaza kutoka kwako, ule mwangaza ulioleta, ambao mwangaza uliwasha kuwacha watu huru katika nchi zile za Zabulon, katika nchi zile za Naftali, watu walikuwa wanatembea kwa usiku, waliona mwangaza. Wao pia kwa leo tunawaombea waone mwangaza Baba, waone mwangaza Baba, waone mwangaza Baba. Malande kepotoria kapalale lete kepotoria kapalande mantarande kepotoria kapalande mantoronda kapalande keliato lotokopolanda kadiete retekeponda takalale. Tunawafungua vifungo Baba, tunawafungua vifungo katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Landa kapalande keliato lata kapalande randa kapalande katika jina la Yesu Kristo. Manta lande kepotoria kelete lata kapalande kelete rata kapalatende kelete manta lande kepotolata kalete retete kepotolata kapalende keliato montorande kapalate lete kepotoriata kapalale. Vifungo wanafunguliwa kwa siku wa leo, wako huru Baba, katika jina la Yesu. Wako huru Baba, wako huru Baba, kwa siku ya leo wako huru Baba, kwa siku ya leo wako huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Basi tunaendelea kuomba, Tunaendelea kuomba leo. Tuko na vita vya roho kwa leo. Tuko na Waefeso 6:11 mpaka 12. Ni verse ambayo inajulikana sana, nitasoma kwanza. Waefeso 6:11 12. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiki ni kitabu cha ni Paulo alipokuwa anaandika yuko gerezani. Kumbuka ni wakati wa Efeso kulikuwa wachawi na kulikuwa madini mabaya, kulikuwa hata wale wa Mungu ambao wanaandika wa Mungu ambao ni miungu walikuwa wakiabudu. Sasa tunaenda kupita katika kitabu hichi, tutoe yale mamlaka yaliyo ndani na tuombe. Kwanza, vaeni silaha zote. Tutaanza kwanza na kitu cha kujitayarisha. Kwanza katika kuvaa silaha, mbele hatujavaa silaha kuna majitayarisho kwanza, matendo yetu kwanza ya kujitayarisha. Ukitaka kwenda kwenye vita, ukitaka kufanya kitu, ni lazima roho yako kwanza iwe tayari. Yaani matendo yetu ya rohoni yatuweke wazi kwamba tuko tayari katika vita. Kwanza roho, na vile vile katika roho unaendelea kujiangalia. Kasi katika mambo ya roho, Biblia inasema kwamba angalia roho yako, kwa sababu katika roho ndo kuna nini? Kuna maisha yako yote. Kwa hiyo chunga roho yako, au angalia kile ambacho kilicho ndani ya roho kinachokusumbua. Angalia kile ambacho ulibeba na wengine. Angalia kwamba ule mtu aliyekuumiza, vile vyote ni matendo ya roho ambayo yatatuma wewe uwe huru kusema niko tayari katika vita. Na maandalizi yako yatakuwa mazuri kwa sababu ukishajua kwamba katika vita hivi vya roho ninavyoenda kupigania si vita ya mwanadamu, unajitengeneza roho, utakuwa sawa na utawajibika vile vile. Kwa hiyo waumini wanaweka zile silaha ambazo Mungu alizozitayarisha. Kwa hiyo mimi nataka kuanza leo kwanza na maombi. Maombi ambayo tutaanza nayo ni kwamba tutaomba Roho Mtakatifu atuandae, yaani atuandae kuanzia usiku huu mpaka milele. Naweka mpaka milele kwa sababu sisi tunaomba maombi kwa ajili ya kuanza leo mpaka na milele, hayo maombi ambayo tunaomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atuandae kuanzia usiku huu mpaka milele katika vita, na vile vile silaha zetu ziwe tayari kutoka kwake Yesu Kristo, yaani atuandae kuanzia leo mpaka milele katika vita hivi, na hizo silaha zitoke kwake yeye Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuombe Mungu atuandae katika vita. Baba, tunakuja ili tunajua kwamba tunataka kuingia katika vita kwa leo katika wakati unaokuja, lakini mapambano sio ya kwetu. Kwa hiyo tunahitaji kutayarishwa, tunahitaji kutayarishwa, tunahitaji kutayarishwa. Na kutayarishwa kwetu Baba, tunaomba wewe uliye juu mbinguni ututayarishe, utuweke tayari katika matendo ya Roho. Maroho zetu ziwe tayari katika vita hivi, roho zetu ziwe tayari katika vita hivi. Baba, tuandalie vizuri na tuendelee kufanya maendeleo na maendeleaji endelevu. Utuwajibike vile vile katika hali zetu za sisi binafsi. Mungu, tunaomba kwamba utuandae katika roho zetu, angalia kile ambacho kiko ndani ambacho kinasumbua kitoke, kile ambacho kiko ndani ambacho kilitokea hatujasahau kitoke, kile ambacho kinaweza kikatuzuia Baba katika mioyo yetu, katika roho zetu, tunaomba uingie ndani, uangalie katika roho zetu kile ambacho sio kizuri ukitoe Baba, kile ambacho kinaweza kutuzuia ukitoe. Tunaomba tamaa na hali za mwili uzitoe, vile ambavyo ni visingizio vya kutuma tusiendelee, tunavitoa Baba, tunavikamua Baba, tunaviondosha, tunavitoa. Tunataka kuwa tayari kwa siku ya leo, tunataka kuwa tayari katika vita, tunataka kuwa tayari katika vita, tunataka kuwa tayari katika vita malata kapalande, ili tutakapoingia katika vita Baba tuwe tuko tayari. Tukichangia katika vita tuwe tuko tayari, tukishandia katika vita tuwe tuko tayari. Mantalate kepotola takalede rakapalande kepotoria kalede. Tunakuja kuingia katika vita Baba, tunataka tuwe tayari.
Tunataka tuwe tayari, tunahitaji tuwe tayari, tunahitaji tuwe tayari, tunahitaji tuwe tayari. Malandeke potoria kapalade leteke potoria kapalade, tunahitaji tuwe tayari Baba. Kwa usiku ya leo tunaomba tuwekwe vizuri, tunaomba tuongezeke, tunaomba tuvae silaha, tunaomba tujiandae kiroho Baba, kimatendo, maandalizi endelevu, tuwajibike vilevile kibinafsi, katika kila mkoa, katika kila kanga, katika kila njia. Tunaomba tukuwe tayari Baba katika vita hivi, vita hivi ambazo si vya mwili, vita hivi ambazo si vya damu, lakini ni vita vya roho. Vita vya roho tunaenda kujitayarisha Baba, katika roho yetu iwe tayari kupigana, kwa sababu Baba, tukishakuwa tayari huko ndani, hakuna kile kitakachotushinda. Tutakuwa tuko tayari Baba, tutasimama, tutasimama, tutasimama katika jitayarisho, tutasimama katika matayarisho mote, tutasimama katika hali zote, tutasimama katika njia zote. Mantalate kepotoriata kapalande lete kepotolata kaledede. Ah, Baba, tunaomba tusimame kwa siku ya leo, tunaomba tusimame kwa siku ya leo, tunaomba tusimame kwa siku ya leo. Ututayarishe Baba katika matendo yanayotoka rohoni, tukue kiroho Baba, tusikiwe kimwili, tukue kiroho, tusikuwe kimwili. Maandalizi yakuwe endelevu, tujiandae kila siku, tujiandae kila sekunde, tuandae kila dakika, tujiandae Baba na tuwajibike kibinafsi, tuwajibike kibinafsi, tuwajibike kibinafsi katika kujiandaa, ili tutumie zile silaha ambazo wewe ulizoziweka tayari. Kuna silaha ambazo umeziweka tayari, kuna silaha ambazo utazitumia. Tunaomba hizo silaha Baba uziendelee kuziweka tayari kwa ajili ya vita ya sisi na hayo mapepo, vita ya sisi na hayo shetani, kwa sababu vita Baba sio vya damu, kwa sababu vita sio vya mwili, lakini ni vita vya sisi na hayo mapepo. Baba, tunaomba wewe ujaze, ushuke Baba, utupe vita, utupe silaha ambazo ziko tayari, tupigane, tukuwe tayari, tujiandae katika kupigana na huyo mwovu shetani, katika kupigana katika ufalme wako. Mantalande kepotoriata kalalende lete kepotoriata kapalande mantarande kepotoria kapalate lete kepotoria kalade lende kepotoria kapalade lata kapalande kepotoria de rete kepotoria kapalande mantalande kepotoria takapalande lete kepotoria kapalande. Let us be ready. Acha tukuwe tayari Baba, acha tukuwe tayari katika matendo ya rohoni, katika maandalizi ya endelevu, katika uwajibikaji wa binafsi, tukuwe tayari katika vita, ili tutumie zile silaha ambazo ziko tayari, ambazo zinajaa, umetuwekea tayari, ambazo ziko nyingi, umetuwekea tayari. Hizo silaha tunakwenda kuzichuka, hizo silaha tunakwenda kuziweka tayari, ili tusimame Baba kiroho, kimaandalizi na katika kuwajibika, katika kupigana. Tuko na tunasimama Baba, tunaomba wewe utusimamishe. Tunaendelea na matendo ya kiroho ambayo umetuweka pembeni, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kuomba katika watawi hiyo. Biblia inasema silaha zote, yaani vaeni silaha zote za Mungu. Na ukiangalia silaha zote za Mungu, hii ni nani? Tulikuja kujifunza kwamba kuna Kigiriki wanaita kama panoplia. Hiyo panoplia ni kama vile waaskari Warumi walikuwa wanavaa masilaha, yaani wanahakikisha kwamba kila nafasi inafunikwa. Yaani akienda kuvita, akipata ile mamishale au anapita mkuki, ukigonga fasi moja anajua kwamba pale analindwa kabisa. Ni kama vile Paulo anasisitiza katika mambo kwamba hakuna nafasi ambayo utapaswa kuacha hiyo sehemu iwe wazi. Yaani ni kama vile unaingia katika vita, haupaswi kuacha nafasi wazi ili shetani asikie kuingia, adui asikie kushika. Na ukiangalia silaha hizo zote, nilikuja kujikuta kwamba kuna silaha nyingi. Sisi Wakristo tuna silaha ya ukweli. Sisi ni wakweli popote tunapokwenda, tukiona hata watu wanaongea vibaya, lakini sisi tutaikaa katika ukweli wetu. Sisi ni ukweli ndio tutaongea. Ni lazima unaongea ukweli au usiongee ukweli. Mkristo, hiyo ni silaha yetu. Hatuwezi tukalinganishwa na mtu mwingine, kwa sababu watu wengine wanaweza kasema vile kwa sababu labda ya kujipelekesha, kujipoteza au kujieleza, lakini sisi Wakristo tunayo silaha ambayo sisi tunaongea ni ukweli. Na katika kuongea ukweli unakuta silaha nyingine ambayo inajifuata pale ni silaha ya nini? Ya haki. Kama mtu ashakuwa mkweli, huyo mtu ni wa haki. Huyo mtu tena sio mtu ambaye anasema uongo, anasimama kihaki. Silaha zetu hizo. Vile vile tunayo silaha ya tatu sisi kama Wakristo nini? Ni injili yetu. Sisi popote tunapotembea, kama watu hawamjui Yesu, Tutaongea kwa ajili ya Yesu wetu, kwa sababu tunajua kwamba sisi tumeshaokolewa, Mungu yuko pale. Eh Bwana, tutamuongea mtu kuambia mtu mwingine kwa ajili ya Yesu. Ndio maana tunaombea ndugu zetu ambao wako hapo, kwa sababu hiyo pia ni silaha yetu. Tunajua tunapewa uhuru wa kuombea wale ambao wapo na Mungu atawa nini? Atawatoa katika giza, atawaleta kwenye mwangaza. Kwa hiyo hiyo pia ni silaha yetu ya kutoa Injili. Vile vile silaha nyingine yetu ni imani. Sisi Wakristo tuna imani. Imani yetu ni kwamba hata kama tatizo ingali, tunajua kesho itakuwa vizuri zaidi ya leo. Tuna hiyo imani. Ndio maana unakuta watu wengi wanaenda kujiua kwa sababu hawana imani. Hawana tena imani kwamba maisha yatakuja. Anajua hivi kisi vinaenda hivi mambo ni vigumu, sina tena msaada fasi nyingine, anaenda kujiua. Au watu wengine wanachukua maamuzi mengine ya kufanya vitu vibaya kwa sababu anajua hana imani. Lakini sisi Wakristo, silaha yetu nyingine ni kwamba tuna imani. Hata kama leo niko na 000, kesho mambo yatabadilika. Hiyo ndio imani yetu. Silaha nyingine. Silaha yetu nyingine ya pili mwisho ni kwamba kuna wokovu. Sisi tumeshaokolewa. Sisi tumeshaokolewa. Tunaweza tukagonjwa, magonjwa yetu na magonjwa ya wasioamini ni kitu tofauti. Asiyeamini anagonjwa, najua hii magonjwa yanaweza kumuua, lakini sisi hiyo magonjwa yetu ni ya kutuma tuzidi kuwa zaidi, tupate nguvu za kuendelea katika maisha, kwa sababu Yesu aliposema yamekwisha na alipokwenda kuonesha aibu wale mashetani, alishinda magonjwa, alishinda matatizo, alishinda kila aina ya vitu ambavyo vinasumbua watu wa dunia. Na hiyo ni wokovu wetu ambao tumeupata. Hiyo ni silaha yetu. Na silaha ya mwisho ambayo leo tunaangalia ni kwamba ni upanga wa Roho, neno la Mungu. Hiyo ni silaha moja tena kubwa zaidi sana katika. Tunajua kwamba watu, tunajua katika maisha yetu Biblia inasema kuna vitu vingi tunaweza tukapitia hapa, lakini sisi ukiangalia kwa mfano kama vile Biblia ya nani, kitabu cha Zaburi 23 kile ambacho kinasema kwamba nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa. Kwa sababu nini? Najua gongo lako na fimbo lako nanifariji. Ehe, hiyo sisi kama Wakristo tunaongea hayo maneno, sio maneno tu ya kusoma, tunaongea na tunaamini hivi kwa sababu tunajua ninavyovipitia leo, mimi nimeshapewa silaha. Silaha yangu ni kwamba niko na neno la Mungu, na hilo neno la Mungu lina nguvu la kufanya kila kitu. Ukiangalia kwa mfano vile vile wa Filipi 4 mstari wake wa 6 ambaye anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Wanasema kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukija kusoma anasema kumbe nisisumbuka na kitu. Ninachopaswa kufanya hapa tu ni kuomba Mungu na niweke sala na niendelee kushukuru. Hiyo ni silaha ya Mkristo. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba kwamba tuombe Mungu kama Baba, katika vita hivi ambavyo tunavyopigana, kwa sababu tuko katika vita tayari, pale ambapo bado kuna pengo katika maisha yetu ambako tutaweza kupoteza hivi vita, tuombe Mungu atujaze na huruma zake katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu atujaze na huruma, ile nafasi ambayo iko wazi, Mungu atujaze hiyo nafasi ili hivi vita tusivipoteze katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku wa leo Mungu, tunakuja kuomba kwamba wewe Mungu unayejaza, wewe Mungu unayeumba, wewe Mungu uliye na nguvu, tuko katika vita vya imani, tuko katika vita vya roho. Leo tunakuja kuomba kwamba Mungu wewe uliye juu mbinguni utusaidie Baba, tusaidie kwamba kila nafasi ambapo kunako pengo katika maisha yetu, kila nafasi ambapo kunako pengo katika hali zetu, katika vita hivyo tunaenda kuvipikana, tunaomba Baba utujaze, tujaze Baba, tujaze katika hali zetu, tujaze Baba. Kama ni ukweli ambao hatuongei Baba, tunaomba utujaze ukweli. Kama ni ukweli ambao tuongei, utujaze ukweli. Kama ni kutokuwa watu wa haki kwa sababu hatusemi ukweli, tunaomba Baba utujaze. Na vile vile imani, kama tufanye injili kwa watu, kama tuongee neno lako kwa ajili ya wengine, tunaomba Mungu utufungue. Tunaomba hiyo silaha Baba uijaze kwetu, ili vile vile iongezeke. Tunaomba lile imani la kuaminia kwamba mambo yatakayotokea kwetu yana sababu, na Mungu wewe ungali bado unasaidia watoto wako. Tuongezee imani Baba, imani kutoka kwako, sio imani kutoka kwetu, kwa sababu imani letu sisi halitatushinda. Tunaomba imani yako Baba wewe itushinde, itulinde Vile vile tunaomba wokovu Baba, uendelee kuonyesha kwamba sisi tumeokoka, tupate ile hali ya kuamini kwamba yanayotokea wengine, sisi tuko tofauti. Na ndio maana neno lako Baba tunaliweka mbele kama vile silaha nyingine ya kuomba kwamba tunapoingia katika majaribu, tunajua kwamba wewe ndio utatulinda, tunajua kwamba wewe utatuokoa, tunajua kwamba wewe utatusaidia Baba. Katika vita hivi tunaomba kwamba pale ambapo kuliko pengo Baba, wewe uongeze Baba, jaza hiyo pengo Baba, jaza hiyo pengo Baba, jaza hiyo pengo Baba, jaza hiyo pengo. Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze. Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze. Mantalate kepoto lata kalede rakapalande kepotoria kalade lata kapalande kepotoria takapalande mantalande kepotoria de rekepotoria kapalande. Jaza Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba. Wewe ni Mungu wa miujiza. Tunaomba Baba, popote pale ambapo tunaweza tukakosea, popote pale ambapo kunaweza kuwa mwangaza, mwanya ambao shetani anaweza kupita, tunaomba hiyo pengo izibwe Baba, hiyo pengo izibwe Baba, ikiwa katika maisha yetu, ikiwa katika business zetu, ikiwa katika watoto wetu, ikiwa katika wake zetu, waume zetu Baba, katika masomo zetu, katika mashule zetu, katika makazi zetu, na katika projekti zetu, na katika mipango yetu, pale ambapo shetani anaweza kuingia, pale ambapo kunako penyo Baba, tunaomba uizibe, uizibe Baba, uizibe katika vita hivi. Hatutaki nafasi ikuwe wazi, hatutaki nafasi iachiliwe, hatutaki nafasi iwe wazi, hatutaki nafasi iwe wazi. Tunaomba nafasi zote uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba. Mantalande kepotoria kalade, lete kepotoria kapalane, mantarande kepotoria de, rende kepotoria kapalade, lata kapalande kepotoria te, rakapata kapalande keleta, lata kapalande keliata palande, lete kepotoria kapalane. Zijaze o Baba, zijaze o Baba, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze nafasi, tujaze katika pengo, katika pengo hiyo Baba inayoonekana ni mbaya, katika pengo iliyo wazi Baba tujaze, ili vita hivyo tusivishindwe. Lata kapalande keliata kapalale, lete kepotoria kapalande kepotore, lete kepotoria kapalande keliado, loto kopotoria takapalande, mantalande kepotoria kapalale, mantarande kepotoria takapalane, rete kepotoria takapalande keliato, mantalande kepotoria kapalande, lete kepotoria kapalande keliado, lete kepotoria kapalande dede, lanta kapalande kepotoriate, mantarande kepotoriata kapalande, rete kepotoria kapalande kepotare, lete kepotoriata kapalande kepotare, lete kepotoriata kapalande. Baba tujaze, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapokuwa tunadiminia Baba, ili tupate kupigana Baba, ili tupate kupigana. Lata kapalandekeliade, rakapalandekepotoriade, mantalandekepotoriade, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba, tujaze kwa usiku, tujaze Baba, katika usiku tujaze Baba, katika usiku tujaze, ujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu. Mantalande kepotoria kale, mantalande kepotoria de lata kapalande keriado loto kopotoria kapalale. Tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo pale tunapopungukia Baba, pale tunapopungukia Baba, tunaomba utujaze Baba, tunaomba utujaze, utujaze ili tupate kushinda hila za shetani, utujaze ili tupate kupigana vita, utujaze ili tupate kushinda vita katika kila kona. Tunaomba kujazwa ili tushinde vita katika kila kona, tujazwe ili tushinde vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita tunaigomea, tunaikomea, tunaivunja. Tunasema Baba, utujaze ili tupate kushinda vita. Pembeni Baba, popote pale ambapo panakuwa wazi, pepenti pale ambapo hatuko wazi, tunaomba silaha hizo tunazozivaa Baba zikuwe silaha za kutujaza, zikuwe silaha za kutulinda, zikuwe silaha za kutusaidia, zikuwe silaha za kutupa nguvu. Mantalatekepotoriakalade mantarandekepotoriakalate letekepotoriakapalandede rakapalandekepotoriakapalale letekepotoriakapalandekiledo latakapalandekeriatakalande letekepotoriatakapalande mantalandekepotoriakapalale letekepotoria.
Baba, tunaomba hizo silaha tuzivae popote pale palio mwangaza Baba, popote pale palio wazi, tunaomba upazime Baba, upazime na rehema zako, upazime Baba, ili vita hivi tusiwe tayari kuvipoteza, ili vita hivi tusivipoteze kamwe, ili vita hivi tusivipoteze kamwe. Mantalatikipunda takalidi latakapalande kiriato ratakapalande kiriato rotokopotolatekelede mentelendekepotoriakapalade latakapalande keliata kapalate rotokopotolata kalade. Katika jina la Yesu Baba, tunaomba hivi vita vishinde, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde, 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 tuvishinde. Tupatie nguvu, tupatie nafasi. Oh Baba, tunashukuru, tunashukuru kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu wewe unatulinda. Oh latakapalane, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh latakapalane, katika jina la Yesu Kristo naomba kuomba. Mantalande kepotolekalele latakalande kiriatakapalande montolota kapalande kiriato. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu unayesaidia, katika jina la Yesu unayesaidia. Oh Baba, asante, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi. Tunaenda kuona kidogo hizo hila za shetani, kwa sababu Biblia imesema wazi kwamba vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na katika hila za shetani kuna nyingi, kuna udanganyifu, tamaa, mapesa, tabia za kuharibiana, kwa mfano kama vile uchochezi, chuki. Hayo yote ni mambo ambayo yanajikuta katika hila za shetani. Kila kitu ambacho tunachokifanya ambacho Mungu hakubali, hakijui, yani akiwa katika hali yake, hizo ni hila za shetani. Ukiangalia kwa mfano wa Korinto wa pili mstari wake wa pili 11 pale ambapo najua inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Maana anajua kwamba sisi tunajua kila ambacho tunachokifanya ambacho akimfanani Mungu tunakijua, tukifanya unajua hiki akimfanani, tunampeleka vile karibu, tunamkaribisha shetani, kwa sababu ukishaenda akifanya kila ambacho kinamfanana atakaribia, hataenda mbali na Mungu ataenda mbali, Mungu ataenda mbali. Ingine sura ambayo ilituongea vizuri ni Yohana
Wakorinto ulisema Wakorinto mbili kaka, Wakorinto wa pili mbili au?
wa, Wakorinto wa pili 2:11.
Ah, okay.
Ehe. Kisha kitabu kingine ambacho kinani Yohana 8:44 pia vile vile Yohana 8:44 nasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa hiyo vile vile inatuonyesha kwamba ila za shetani, tamaa za shetani, mambo ambayo yanafanana shetani au mipango ya shetani, ukiyatenda unapeleka hiyo hila kwake, ili tuziepuke tu vivi marafiki ambao wanaweza tupeleka pabaya, ambao wanaweza kutuambia mabaya, yani hofu vile vile, ambayo hiyo ni moja pia kati ya vitu. Ukishakuwa na hofu na unajua unamwamini Yesu tayari ni tatizo. Kuna vile vile vitu ambavyo vinasumbua watu kuomba. Tuko katika maombi au tunapanga maombi, lakini unakuta hivi na kuzuia usiombe kabisa. Ni vitu ambavyo labda utaweka pembeni au haujui hata kusoma neno basi. Bo, hiyo tutaruka moja kwa moja na pointi nyingine ambayo ni mapambano yetu si dhidi ya damu au nyama. Now, nataka kujua kwamba Paulo hapo mbele nilisema Paulo ni kweli alikuwa anajua kwamba kuna wachawi. Paulo alijua kuna wachawi. Paulo alijua kwamba katika nchi ya Waefeso kuna wengi madhabahu ambao sio mazuri, lakini alipenda kukumbusha kanisa kwamba subiri, msiwe napigana ninyi kwa ninyi. Hata kama unaongea kwa ajili ya watu, usiwe napigana ninyi kwa ninyi. Jua kwamba tunapigana vita ambavyo ni vita vya roho. Watu si adui wa mwisho, watu sio adui. Ukiangalia vizuri sana, ndio maana ukisoma hata Biblia inasema usiruhusu mlozi aishi. Ukiangalia hayo maneno utasema ule mlozi ule mtu ndo aishi yule hapo, yani akufa. Kama unaelewa vizuri na ukifuata roho akielezea vizuri, utakuta kwamba Mungu anaongea kwa ajili ya ile roho ya kilozi ile ndio ikufe. Bo, kuna vitu viwili vitatokea. Ule mtu of course mwenye iko na ile roho atapewa nafasi ya kuungama, atapewa nafasi ya kukiri, lakini pale ambapo mtu sasa naye anakufa kama mtu mwanadamu, sasa ni pale ambapo mtu anashindwa kukiri. Ni kama vile wa Misri. Unajua Wamisri walijua wakati walikuwa wanafuatilia Waisraeli, walijua kwa sababu Biblia inasema Mungu akaangalia katika mawingu ya nani asubuhi, akaona au Wamisri wanafuata, akaregeza nini zile gari zao. Wamisri wenyewe walitamka wanasema, acha tukimbie tuwafate Waisraeli zaidi sana, kwa sababu Mungu wao anawapigania. Waishajua Mungu wao anawapigania, lakini tu wanaendelea kuwafuata. Kiliwakutia ni nini? Walienda kuingia kwenye bahari ya Shamu wakaishia pale. Lakini pale ambao walikuwa wanajua kwamba Mungu anawafuata na wangeachilia pale watubu warudie, hakuna mtu aliyekufa angekufa. Mungu alikuwa anataka kuwaonesha kwamba mnakokuja ni mimi ndio niko kwenye control, msi wamekuja basi wakaangamia. Walozi ni hivyo hivyo. Biblia inaposema usiruhusu mlozi akufe, ni ile roho ya ule kilozi, ya ule ambaye iko ndani yake ikufe, kwa sababu ule mtu apone. Lakini cha muhimu kwamba anapewa nafasi hivi ya kuungama. Sasa kama na yeye anaendelea na ule ulozi, atakufa na yeye hivyo hivyo atakufa. Kwa hiyo Petro anatuambia nini? Anatuambia kwamba hatupigani na kwa ajili ya damu na nyama. Tunapokwenda kusema katika jina la Yesu huyu mlozi akufe, tunajua tunasema roho ikufe. Na ndio maana nakuta vitu vingi tupigane vita ambavyo viko wazi, tusipigane vita vibaya, kwa sababu kila mtu ni kama vile tutasema Mungu basi ajue venye alivyoumba, kwa sababu yeye mwenyewe alisema katika kitabu cha nani cha Zaburi wa 1:26 au pia tena 28 alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu na vile na kwa mapenzi yetu na tuwapatie nini? Tuwapatie nguvu. Sasa kama ukisema kwamba mtu mwenye Mungu aliumba ni Mungu aliumba vibaya au Mungu aliumba mtu mbaya, itakuwa ni vingine, kwa sababu Mungu ameumba kila mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu na Mungu kwa mfano wake hawezi kuwa na mfano mbaya, isipokuwa kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Ndio hichi Petro anaongea hapo kwamba tafadhali tupigane vita sio vya damu. Damu ni ndani ya mtu, nyama, damu na nyama ni mwanadamu. Kwa hiyo hivyo vita tusipigane, tuachane. Kwa hiyo kuliko kuwa na maombi kuliko kuwa na chuki, tukuwe na maombi kuombea watu. Kuliko kulipiza kisasi, tutumie busara katika labda kusameheana. Kwa hiyo leo ukiangazia vizuri sana tutaenda kuangalia kwamba kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaombea hapa ambayo ni ya kiroho, na hizo shetani hizo ambazo ziko nyuma ya kila mtu ndio tunaenda kuzifunga leo, kwa sababu unakuta mtu huko anakunywa mapombe na nini, unadhania ule mtu yuko sawa. Kuna wakati aliruhusu shetani aingie, lakini akishakuwa amechukuliwa hakuna cha kufanya. Mwenye yuko nyuma yake ni shetani, ndio atamuongoza. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo, tunaenda kuomba kwa Mungu atusaidie kupigana vita ambavyo vinavyotukuta. Mungu atufungue macho ya roho ili tuone adui wetu wa kweli, na tutakapomuona tumkemee. Sisemi Yesu amkemee kwa sababu sisi tumepewa nguvu za kukemea. Kwa hiyo Mungu atufungue macho katika kupigana na hao adui, tuwaone hao adui. Tukishawaona hao adui na tukapowakutania, tuwakemee kwa jina la Yesu, watoke katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba macho yafunguliwe na tukemee hao adui ili wapotee katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele zako Baba ili tuje tupigane. Tunakuja kupigana na shetani wa usiku. Tunaomba kwamba Baba, nini tunaopigania kwa sasa? Tunapigana dhidi ya roho mbaya, roho wachafu, roho ambao sio wazuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba utusaidie kupigana vita vinavyotufuka, vita vinavyotukuta, utusaidie kuvipigana. Na katika kutupigana Baba, tunaomba utufungue macho, tufungue macho ili tuone hao adui Baba, maana tusipigane adui ambao sio wa kweli. Tuchukue adui mbaya, tuchukue adui ambaye hafai. Tunataka tupigane na adui ambaye anafaa, tupiganishie na huyo adui Baba. Tufungue macho tuone adui yetu, na tukimuona adui Baba, tunaomba huyo adui tunamkemea katika jina la Yesu. Tuna nguvu za kumkemea, umetupatia nguvu za kumkemea Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu.
Kila mateso, kila mapanga za kila magonjwa kila matata
Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu. Tunamkemea huyo adui Baba. Tufungue Baba, tunakemea huyo adui.
kwa jina la Yesu Kristo ya Nazareti, kila mapepo inakamatwa, kila mapepo inakamatwa, tunayavunja katika in the name of Jesus.
Tufungue Baba, tunakemea huyo adui. Malateke potoria kapalade latakapalateke rakapalande kitetede leteke potoriata kapalande.
Tunayafunga uchawi katika anga Yesu.
Tufungue Baba, fungua huyo adui, fungua huyo adui, tufungulie huyo adui, atokee, atolewe, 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 atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu.
Tunavunja kila nguvu za uganga wa katika jina la kila matendo wa ya ibilisi na malaika wake kwa damu ya mwana tunavunja ibilisi na malaika zake magonjwa ya kila magonjwa tunakata tunavunja kila mambo yote tuliko
Latakapalandekeriado ratakapalandede letekepotoriakapa latakalatedede rendekepotoriakapalande mente letekepotoriakapalande latakapalandekeriado ratakapalandekeriado randakapalandekeriado rotokopotoriate.
tuliko tuliko kila
Biblia inasema katika Yohana wa kwanza Baba, inaonyesha kuwa wivu, dhambi, mashinikizo la kidunia si tu matokeo ya watu, bali ni ya nguvu zisizoonekana za uovu.
tunatia
Nguvu zisizoonekana za uovu tunaenda kuzikemea kwa leo. Nguvu zisizoonekana kwa uovu tunaenda kuzikomea Baba, ili tupiganishe hizo nguvu, tusipiganishe ndugu zetu. Kwa usiku wa leo Baba, tunaenda kupiganisha hizo nguvu, nguvu za uovu zisizoonekana tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu. Hizo nguvu ambazo zisizoonekana, ambazo ni mbaya, tunazikemea katika jina la Yesu. Yakobo wa 4:7 inasema badala ya kuangalia watu kama maadui, inapaswa kupambana na nguvu za kiroho zinazoendeshwa chuki, uzembe na dhaifu. Hizo nguvu za kiroho ambazo zinazoendelea hali mbaya, tunaenda kuzigombania leo, tunaenda kuzitoa leo, tunaenda kuzikemea leo. Baba, tuna nguvu za kukemea, kwa sababu umesema katika Marko kwanza, wote ambao watakaoamini Baba wanazo nguvu wa kuvumua, wanazo nguvu wa kutembea juu ya nyoka, wanazo nguvu za kutoa mapepo, wanazo nguvu za kuweka mikono kwenye wagonjwa na watapona, na wana nguvu vile vile hata kama kila kitu kibaya cha sumu akitawazuru. Hayo ni mamlaka uliyotupatia Baba kwa kila mtu anayeamini. Na kwa usiku wa leo Baba, tunatumia hayo mamlaka ambayo Yesu ulitupatia kwa nguvu, kwa kutoa hiyo pepo, kwa kukemea mapepo, kwa kukemea kila kitu ambacho sio kizuri, kwa kukemea pepo na mipango yake yote, kwa kukemea vyote vile vya Baba alivyotupa. Shetani hana nafasi, tunamkemea katika vita hivi, tunampiganisha kwa sababu Baba, sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ni mshindi kwa sababu umetushindia, lakini sisi ni zaidi ya washindi. Tunakemea shetani na mambo yake yote, tunakemea mapepo na mambo yao yote, tunakemea Baba katika vile vita. Tunamuona huyo shetani ndo adui wetu, tunamuona huyo mapepo ndo adui yetu. Katika jina la Yesu Baba, tunaendelea kukemea, tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea manta landeke poturiate leteke poturiata kapalalende latakapalandeke poturiate. Tunakemea Baba kwa siku ya leo. Tunakemea pepo ya shetani, tunakemea pepo ya shetani, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake katika siku ya leo Baba, tunakemea, tunakemea kila njia Baba, tunakemea mantalatekepotoria kalale letekepotoria kapalade mantalandekepotoriata kapalande mantalende keriata kapalalende mantolota kapalande keriato mantarata kapalade letekepotoria kapalade lindekepotoria kapalade rakapalande kepotoriate letekepotoriate. Tunakemea Baba katika jina la Yesu, tunakemea Baba mapepo ya usiku, tunakemea Baba mapepo ya ujioni. Oh, latakapande tekeriado rete kepotoriata kapalale lete keponda takapalale. Tupigane vita vya halali Baba, tupigane vita vya kawaida, tuoneshe uadui, tupigane vita naye. Tunapigana vita na maroho, tunapigana vita na adui ambayo haonekani, sio adui asiyeonekana, adui ambaye haonekani Baba. Tunaweka silaha zetu kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui. Pepo za usiku zisizoonekana, pepo za dunia zisizoonekana, pepo za chini za kuzimu zisizoonekana, hao ndo maadui wetu. Tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu, tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu, mpanga wa neno, neno ambalo lina nguvu la kukata hata viwiliwili Baba na kutoa nafsi pembeni, la takapalende keriato. Tunakata hizo adui, tunawakata na mpanga wa Roho, tunawakata na mpanga wa neno katika jina la Yesu.
Popote pale walipo, huyo pepo wa usiku, huyo pepo wa mchana, tunaomba kwamba Baba akatwe kwa jina la Yesu. Oh, latakapalande kiriado. Oh, ratatakapalande kiriado. Ratakapalande kepotoria kalele. Lete kepotolanda kapalate kiriado. Mantalate kepotoriale. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Tunaendelea kuomba. Waefeso nasema ni kweli kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo tunataka kidogo tuguse vile vile ufalme na mamlaka juu ya wakuu wa giza. Waefeso kwanza 20 na 21. Waefeso mstari sura ya kwanza 20 na 21 inasema, Biblia inaonyesha kwamba hapa kuna mamlaka ya Kristo ambayo iko juu ya mamlaka ya juu. Biblia inasema kwa ajili ya mamlaka ya juu, na hii mamlaka ya juu iko ndani mamlaka ya giza. Kwa hiyo Yesu anachukua ushindi katika mamlaka ya giza, yanaitwa ndani ya mamlaka ya juu, kama vile Biblia inavyosema. Wakolosai 2:15. Tunajua kwamba tulisoma wakati mwingine ikasema kwamba jinsi Yesu Kristo alivyoshinda nguvu zote za giza. Alishinda nguvu za giza na alishinda wakuu na mamlaka. Vile vile inaonyesha kwamba kuna nguvu za giza na kuna vile vile mamlaka, lakini Yesu ameshinda yote. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4. Vile vile inatufunza kwamba Roho Mtakatifu juu ya waumini ni kuu. Tunaomba Mungu atujaze na huruma. Ile nafasi ambayo iko wazi, Mungu atujaze hiyo nafasi ili hivi vita tusivipoteze katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku wa leo Mungu. Tunakuja kuomba kwamba wewe Mungu unayejaza, wewe Mungu unayeumba, wewe Mungu uliye na nguvu, tuko katika vita vya imani, tuko katika vita vya roho. Leo tunakuja kuomba kwamba Mungu wewe uliye juu mbinguni utusaidie Baba. Tusaidie kwamba kila nafasi ambapo kunako pengo katika maisha yetu, kila nafasi ambapo kunako pengo katika hali zetu, katika vita hivyo tunaenda kuvipikana, tunaomba Baba utujaze, tujaze Baba, tujaze katika hali zetu, tujaze Baba. Kama ni ukweli ambao hatuongei Baba, tunaomba utujaze ukweli. Kama ni ukweli ambao tuongei, utujaze ukweli. Kama ni kutokuwa watu wa haki kwa sababu hatusemi ukweli, tunaomba Baba utujaze. Na vile vile imani, kama tufanye injili kwa watu, kama tuongee neno lako kwa ajili ya wengine, tunaomba Mungu tufungue. Tunaomba hiyo silaha Baba uijaze kwetu, ili vile vile iongezeke. Tunaomba lile imani la kuaminia kwamba mambo yatakayotokea kwetu yana sababu, na Mungu wewe ungali bado unasaidia watoto wako. Tuongezee imani Baba, imani kutoka kwako, sio imani kutoka kwetu, kwa sababu imani letu sisi halitatushinda. Tunaomba imani yako Baba wewe itushinde, itulinde. Vile vile tunaomba wokovu Baba uendelee kuonyesha kwamba sisi tumeokoka, tupate ile hali ya kuamini kwamba yanayotokea wengine sisi tuko tofauti. Na ndio maana neno lako Baba tunaliweka mbele kama vile silaha nyingine ya kuomba kwamba tunapoingia katika majaribu tunajua kwamba wewe ndio utatulinda, tunajua kwamba wewe utatuokoa, tunajua kwamba wewe utatusaidia Baba. Katika vita hivi tunaomba kwamba pale ambapo kuliko pengo Baba, wewe uongeze. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze.
Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze. Mantalate kepoto lata kalede rakapalande kepotoria kalade lata kapalande kepotoria takapalande mantalande kepotoria de rekepotoria kapalande. Jaza Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba. Wewe ni Mungu wa miujiza. Tunaomba Baba, popote pale ambapo tunaweza tukakosea, popote pale ambapo kunaweza kuwa mwangaza, mwanya ambao shetani anaweza kupita, tunaomba hiyo pengo izibwe Baba, hiyo pengo izibwe Baba, ikiwa katika maisha yetu, ikiwa katika business zetu, ikiwa katika watoto wetu, ikiwa katika wake zetu, waume zetu Baba, katika masomo zetu, katika mashule zetu, katika makazi zetu, na katika projekti zetu, na katika mipango yetu, pale ambapo shetani anaweza kuingia, pale ambapo kunako penyo Baba, tunaomba uizibe, uizibe Baba, uizibe katika vita hivi. Hatutaki nafasi ikuwe wazi, hatutaki nafasi iachiliwe, hatutaki nafasi iwe wazi, hatutaki nafasi iwe wazi. Tunaomba nafasi zote uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba. Mantalande kepotoria kalade, lete kepotoria kapalane, mantarande kepotoria de, rende kepotoria kapalade, lata kapalande kepotoria te, rakapata kapalande keleta, lata kapalande keliata palande, lete kepotoria kapalande. Zijaze o Baba, zijaze o Baba, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze nafasi, tujaze katika pengo, katika pengo hiyo Baba inayoonekana ni mbaya, katika pengo iliyo wazi Baba tujaze, ili vita hivyo tusivishindwe. Lata kapalande keliata kapalale, lete kepotoria kapalande kepotore, lete kepotoria kapalande keliado, loto kopotoria takapalande, mantalande kepotoria kapalane, mantarande kepotoria takapalane, rete kepotoria takapalande keliato, mantalande kepotoria kapalande, lete kepotoria kapalande keliado, lete kepotoria kapalande dede, lanta kapalande kepotoriate, mantarande kepotoriata kapalande, rete kepotoria kapalande kepotore, lete kepotoriata kapalande kepotore, lete kepotoriata kapalande. Baba tujaze, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapokuwa tunadiminia Baba, ili tupate kupigana Baba, ili tupate kupigana. Lata kapalandekeliade, rakapalandekepotoriade, mantalandekepotoriade, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba tujaze kwa siku, tujaze Baba, katika siku tujaze Baba, katika siku tujaze, ujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu. Mantalande kepotoria kale, mantalande kepotoria de, lata kapalande keriado, loto kopotoria kapalale. Tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo, pale tunapopungukia Baba, pale tunapopungukia Baba, tunaomba utujaze Baba, tunaomba utujaze, utujaze ili tupate kushinda hila za shetani, utujaze ili tupate kupigana vita, utujaze ili tupate kushinda vita katika kila kona. Tunaomba kujazwa ili tushinde vita katika kila kona, tujazwe ili tushinde vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita tunaigomea, tunaikomea, tunaivunja. Tunasema Baba, utujaze ili tupate kushinda vita. Pembeni Baba, popote pale ambapo panakuwa wazi, popote pale ambapo hatuko wazi, tunaomba silaha hizo tunazozivaa Baba zikuwe silaha za kutujaza, zikuwe silaha za kutulinda, zikuwe silaha za kutusaidia, zikuwe silaha za kutupa nguvu. Mantalatekepotoriakalade, mantarandeke potoria kalate, leteke potoria kapalanede, rakapalandeke potoria kapalale, leteke potoria kapalandeke ledo, latakapalandeke riatakalande, leteke potoria takapalande, mantalandeke potoria kapalale, leteke potoria. Baba, tunaomba hizo silaha tuzivae popote pale palio mwangaza Baba, popote pale palio wazi, tunaomba upazime Baba, upazime na rehema zako, upazime Baba, ili vita hivi tusiwe tayari kuvipoteza, ili vita hivi tusivipoteze kamwe, ili vita hivi tusivipoteze kamwe. Mantalatekependa takalidi latakapalandekiriato ratakapalandekiriato rotokopotolatekelele mentelendekepotoriakapalade latakapalandekeliatakapalate rotokopotolatakalade. Katika jina la Yesu Baba, tunaomba hivi vita vishinde, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde, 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 tuvishinde.
Tupatie nguvu, tupatie nafasi. Oh Baba, tunashukuru, tunashukuru kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu wewe unatulinda. Oh latakapanani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh latakapanani, katika jina la Yesu Kristo naomba kuomba. Manta landike poto likalele. Lataka landike yataka palande. Montolota kapalande kiriato. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu unayesaidia, katika jina la Yesu unayesaidia. Oh Baba, asante, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi, tunaenda kuona kidogo hizo hila za shetani, kwa sababu Biblia imesema wazi kwamba vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na katika hila za shetani kuna nyingi, kuna udanganyifu, tamaa, mapesa, tabia za kuharibiana, kwa mfano kama vile uchochezi, chuki. Hayo yote ni mambo ambayo yanajikuta katika hila za shetani. Kila kitu ambacho tunachokifanya ambacho Mungu hakubali, hakijui, yani akiwa katika hali yake, hizo ni hila za shetani. Ukiangalia kwa mfano wa Korinto wa pili mstari wake wa pili 11 pale ambapo najua inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Maana anajua kwamba sisi tunajua kila ambacho tunachokifanya ambacho akimfanani Mungu tunakijua, tukifanya unajua hiki akimfanani, tunampeleka vile karibu, tunamkaribisha shetani, kwa sababu ukishaenda akifanya kila ambacho kinamfanana atakaribia, hataenda mbali na Mungu ataenda mbali, Mungu ataenda mbali. Ingine sura ambayo ilituongea vizuri ni Yohana
Wakorintho ulisema Wakorintho mbili kaka, Wakorintho wa pili mbili au?
wa, Wakorinto wa pili 2:11.
Ah, okay.
Ehe. Kisha kitabu kingine ambacho kinani Yohana 8:44 pia vile vile Yohana 8:44 nasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa hiyo vile vile inatuonyesha kwamba ila za shetani, tamaa za shetani, mambo ambayo yanafanana shetani au mipango ya shetani, ukiyatenda unapeleka hiyo hila kwake, ili tuziepuke tuvivi marafiki ambao wanaweza tupeleka pabaya, ambao wanaweza kutuambia mabaya, yani hofu vile vile, ambayo hiyo ni moja pia kati ya vitu. Ukishakuwa na hofu na unajua unamwamini Yesu tayari ni tatizo. Kuna vile vile vitu ambavyo vinasumbua watu kuomba. Tuko katika maombi au tunapanga maombi, lakini unakuta hivi na kuzuia usiombe kabisa. Ni vitu ambavyo labda utaweka pembeni au hujui hata kusoma neno basi. Bo, hiyo tutaruka moja kwa moja na point nyingine ambayo ni mapambano yetu si dhidi ya damu au nyama. Now, nataka kujua kwamba Paulo hapo mbele nilisema Paulo ni kweli alikuwa anajua kwamba kuna wachawi. Paulo alijua kuna wachawi. Paulo alijua kwamba katika nchi ya Waefeso kuna wengi madhabahu ambao sio mazuri, lakini alipenda kukumbusha kanisa kwamba subiri, msiwe napigana ninyi kwa ninyi. Hata kama unaongea kwa ajili ya watu, usiwe unapigana ninyi kwa ninyi. Jua kwamba tunapigana vita ambavyo ni vita vya roho. Watu si adui wa mwisho. Watu sio adui. Ukiangalia vizuri sana, ndio maana ukisoma hata Biblia inasema usiruhusu mlozi aishi. Ukiangalia hayo maneno utasema ule mlozi ule mtu ndo aishi yule yani akufa. Kama unaelewa vizuri na ukifuata roho akielezea vizuri, utakuta kwamba Mungu anaongea kwa ajili ya ile roho ya kilozi ile ndio ikufe. Bo, kuna vitu viwili vitatokea. Ule mtu of course mwenye iko na ile roho atapewa nafasi ya kuungama, atapewa nafasi ya kukiri, lakini pale ambapo mtu sasa naye anakufa kama mtu mwanadamu, sasa ni pale ambapo mtu anashindwa kukiri. Ni kama vile wa Misri. Unajua Wamisri walijua wakati walikuwa wanafuatilia Waisraeli walijua kwa sababu Biblia inasema Mungu akaangalia katika mawingu ya nani asubuhi, akaona au Wamisri wanafuata, akaregeza nini zile gari zao. Wamisri wenyewe walitamka wanasema Acha tukimbie tuwafate Waisraeli zaidi sana, kwa sababu Mungu wao anawapigania. Waishajua Mungu wako anawapigania, lakini tu wanaendelea kuwafuata. Kiliwakutia ni nini? Walienda kuingia kwenye bahari ya Shamu wakaishia pale. Lakini pale ambao walikuwa wanajua kwamba Mungu anawafuata na wangeachilia pale watubu warudie, hakuna mtu aliyekufa, angekufa. Mungu alikuwa anataka kuwaonesha kwamba mnakokuja ni mimi ndio niko kwenye control, msi wamekuja basi wakaangamia. Walozi ni hivyo hivyo. Biblia inaposema usiruhusu mlozi akufe, ni ile roho ya ule kilozi, ya ule ambaye iko ndani yake ikufe, kwa sababu ule mtu apone. Lakini cha muhimu kwamba anapewa nafasi hivi ya kuungama. Sasa kama na yeye anaendelea na ule ulozi, atakufa na yeye hivyo hivyo atakufa. Kwa hiyo Petro anatuambia nini? Anatuambia kwamba hatupigani na kwa ajili ya damu na nyama. Tunapokwenda kusema katika jina la Yesu huyu mlozi akufe, tunajua tunasema roho ikufe. Na ndio maana unakuta vitu vingi tupigane vita ambavyo viko wazi. Tusipigane vita vibaya, kwa sababu kila mtu ni kama vile tutasema Mungu basi ajue venye alivyoumba, kwa sababu yeye mwenyewe alisema katika kitabu cha nani cha Zaburi wa 1:26 au pia tena 28 alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu na vile na kwa mapenzi yetu, na tuwapatie nini? Tuwapatie nguvu. Sasa kama ukisema kwamba mtu mwenye Mungu aliumba ni Mungu aliumba vibaya au Mungu aliumba mtu mbaya, itakuwa ni vingine, kwa sababu Mungu ameumba kila mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu na Mungu kwa mfano wake hawezi kuwa na mfano mbaya, isipokuwa kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Ndio hichi Petro anaongea hapo kwamba tafadhali tupigane vita sio vya damu. Damu ni ndani ya mtu, nyama, damu na nyama ni mwanadamu. Kwa hiyo hivyo vita tusipigane, tuachane. Kwa hiyo kuliko kuwa na maombi, kuliko kuwa na chuki, tukuwe na maombi kuombea watu. Kuliko kulipiza kisasi, tutumie busara katika labda kusameheana. Kwa hiyo leo ukiangazia vizuri sana tutaenda kuangalia kwamba kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaombea hapa ambayo ni ya kiroho, na hizo shetani hizo ambazo ziko nyuma ya kila mtu ndo tunaenda kuzifunga leo, kwa sababu unakuta mtu huko anakunywa mapombe na nini, unadhania ule mtu yuko sawa. Kuna wakati aliruhusu shetani aingie, lakini akishakuwa amechukuliwa hakuna cha kufanya. Mwenye yuko nyuma yake ni shetani, ndio atamuongoza. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo, tunaenda kuomba kwa Mungu atusaidie kupigana vita ambayo vinavyotukuta. Mungu atufungue macho ya roho ili tuone adui wetu wa kweli, na tutakapomuona tumkemee. Sisemi Yesu amkemee kwa sababu sisi tumepewa nguvu za kukemea. Kwa hiyo Mungu atufungue macho katika kupigana na hao adui, tuwaone hao adui. Tukishawaona hao adui na tukapowakutania, tuwakemee kwa jina la Yesu, watoke katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba macho yafunguliwe na tukemee hao adui ili wapotee katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa siku ya leo. Tunakuja mbele zako Baba ili tuje tupigane. Tunakuja kupigana na shetani wa usiku. Tunaomba kwamba Baba, nini tunaopigania kwa sasa? Tunapigana dhidi ya roho mbaya, roho wachafu, roho ambao sio wazuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba utusaidie kupigana vita vinavyotufuka, vita vinavyotukuta, utusaidie kuvipigana. Na katika kutupigana Baba, tunaomba utufungue macho, tufungue macho ili tuone hao adui Baba, maana tusipigane adui ambao sio wa kweli. Tuchukue adui mbaya, tuchukue adui ambaye hafai. Tunataka tupigane na adui ambaye anafaa, tupiganishie na huyo adui Baba. Tufungue macho tuone adui yetu, na tukimuona adui Baba, tunaomba huyo adui tunamkemea katika jina la Yesu. Tuna nguvu za kumkemea, umetupatia nguvu za kumkemea. Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu. Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu. Tunamkemea huyo adui Baba. Tufungue Baba, tunakemea huyo adui. Tufungue Baba, tunakemea huyo adui. Malateke potoria kapalade lataka palatekeredo rakapalande kedede leteke potoriata kapalande. Tufungue Baba, fungua huyo adui, fungua huyo adui, tufungulie hiyo adui, atokee, atolewe, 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 atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu.
Latakapalandekeriado, ratakapalandede, letekepotoriakapa, latakalatedede, rendekepotoriakapalande, mente letekepotoriakapalande, latakapalandekeriado, ratakapalandekeriado, randakapalandekeriado, rotokopotoriate. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza Baba, inaonyesha kuwa wivu, dhambi, mashinikizo la kidunia si tu matokeo ya watu, bali ni ya nguvu zisizoonekana za uovu. Nguvu zisizoonekana za uovu tunaenda kuzikemea kwa leo. Nguvu zisizoonekana kwa uovu tunaenda kuzikomea Baba, ili tupiganishe hizo nguvu, tusipiganishe ndugu zetu. Kwa usiku wa leo Baba, tunaenda kupiganisha hizo nguvu, nguvu za uovu zisizoonekana tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu. Hizo nguvu ambazo zisizoonekana, ambazo ni mbaya, tunazikemea katika jina la Yesu. Yakobo wa 4:7 inasema badala ya kuangalia watu kama maadui, inapaswa kupambana na nguvu za kiroho zinazoendeshwa chuki, uzembe na dhaifu. Hizo nguvu za kiroho ambazo zinazoendelea hali mbaya, tunaenda kuzigombania leo, tunaenda kuzitoa leo, tunaenda kuzikemea leo. Baba, tuna nguvu za kukemea, kwa sababu umesema katika Marko kwanza, wote ambao watakaoamini Baba wanazo nguvu wa kuvumua, wanazo nguvu wa kutembea juu ya nyoka, wanazo nguvu za kutoa mapepo, wanazo nguvu za kuweka mikono kwenye wagonjwa na watapona, na wana nguvu vile vile hata kama wakila kitu kibaya cha sumu akitawazuru. Hayo ni mamlaka uliyotupatia Baba, kwa kila mtu anayeamini. Na kwa usiku wa leo Baba, tunatumia hayo mamlaka ambayo Yesu ulitupatia kwa nguvu, kwa kutoa hiyo pepo, kwa kukemea mapepo, kwa kukemea kila kitu ambacho sio kizuri, kwa kukemea pepo na mipango yake yote, kwa kukemea vyote vile vya Baba alivyotupa. Shetani hana nafasi, tunamkemea katika vita hivi, tunampiganisha kwa sababu Baba, sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ni mshindi kwa sababu umetushindia, lakini sisi ni zaidi ya washindi. Tunakemea shetani na mambo yake yote, tunakemea mapepo na mambo yao yote, tunakemea Baba katika vile vita tunamuona huyo shetani ndo adui wetu, tunamuona huyo mapepo ndo adui yetu. Katika jina la Yesu Baba, tunaendelea kukemea, tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea manta landeke poturiate lete poturiata kapalalende lata kapalandeke poturiate. Tunakemea Baba kwa usiku wa leo. Tunakemea pepo ya shetani, tunakemea pepo ya shetani, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake katika siku ya leo Baba, tunakemea, tunakemea kila njia Baba, tunakemea mantalatekepotoria kalale letekepotoria kapalade mantalandekepotoriata kapalande mantalende keriata kapalalende mantolota kapalande keriato mantarata kapalade letekepotoria kapalade lindeke potoria kapalade rakapalande kepotoriate lete kepotoriate. Tunakemea Baba katika jina la Yesu, tunakemea Baba mapepo ya usiku, tunakemea Baba mapepo ya ujioni. Oh, latakapande tekeriado rete kepotoriata kapalale lete keponda takapalale. Tupigane vita vya halali Baba, tupigane vita vya kawaida, tuoneshe huo adui, tupigane vita naye. Tunapigana vita na maroho, tunapigana vita na adui ambayo haonekani, sio adui asiyeonekana, adui ambaye haonekani Baba. Tunaweka silaha zetu kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui. Pepo za usiku zisizoonekana, pepo za dunia zisizoonekana, pepo za chini za kuzimu zisizoonekana. Hao ndo maadui wetu, tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu. Tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu, mpanga wa neno, neno ambalo lina nguvu la kukata hata viwiliwili Baba na kutoa nafsi pembeni, la takapalende keriato. Tunakata hizo adui, tunawakata na mpanga wa Roho, tunawakata na mpanga wa neno katika jina la Yesu, popote pale walipo, huyo pepo wa usiku, huyo pepo wa mchana, tunaomba kwamba Baba akatwe kwa jina la Yesu. Oh, latakapalande keriato. Oh, ratatakapalande keriato. Ratakapalande kepotoria kalele lete kepotolanda kapalate keriado mantalate kepotoriale katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Tunaendelea kuomba. Waefeso nasema ni kweli kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo tunataka kidogo tuguse vile vile ufalme na mamlaka juu ya wakuu wa giza. Waefeso kwanza 20 na 21. Waefeso mstari sura ya kwanza 20 na 21 inasema, Biblia inaonyesha kwamba hapa kuna mamlaka ya Kristo ambayo iko juu ya mamlaka ya juu. Biblia inasema kwa ajili ya mamlaka ya juu, na hii mamlaka ya juu iko ndani mamlaka ya giza. Kwa hiyo Yesu anachukua ushindi katika mamlaka ya giza, yanaitwa ndani ya mamlaka ya juu, kama vile Biblia inavyosema. Wakolosai 2:15. Tunajua kwamba tulisoma wakati mwingine ikasema kwamba jinsi Yesu Kristo alivyoshinda nguvu zote za giza. Alishinda nguvu za giza na alishinda wakuu na mamlaka. Vile vile inaonyesha kwamba kuna nguvu za giza na kuna vile vile mamlaka, lakini Yesu ameshinda yote. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4. Vile vile inatufunza kwamba Roho Mtakatifu juu ya waumini ni kuu. Tunakuja kuomba kwamba wewe Mungu unayejaza, wewe Mungu unayeumba, wewe Mungu uliye na nguvu, tuko katika vita vya imani, tuko katika vita vya roho. Leo tunakuja kuomba kwamba Mungu wewe uliye juu mbinguni utusaidie Baba, tusaidie kwamba kila nafasi ambapo kunako pengo katika maisha yetu, kila nafasi ambapo kunako pengo katika hali zetu, katika vita hivyo tunaenda kuvipikana, tunaomba Baba utujaze, tujaze Baba, tujaze katika hali zetu, tujaze Baba. Kama ni ukweli ambao hatuongei Baba, tunaomba utujaze ukweli. Kama ni ukweli ambao hatuongei, utujaze ukweli. Kama ni kutokuwa watu wa haki kwa sababu hatusemi ukweli, tunaomba Baba utujaze. Na vile vile imani, kama tufanye injili kwa watu, kama tuongee neno lako kwa ajili ya wengine, tunaomba Mungu tufungue. Tunaomba hiyo silaha Baba uijaze kwetu, ili vile vile iongezeke. Tunaomba lile imani la kuaminia kwamba mambo yatakayotokea kwetu yana sababu, na Mungu wewe ungali bado unasaidia watoto wako. Tuongezee imani Baba, imani kutoka kwako, sio imani kutoka kwetu, kwa sababu imani letu sisi halitatushinda. Tunaomba imani yako Baba wewe itushinde, itulinde. Vile vile tunaomba wokovu Baba uendelee kuonyesha kwamba sisi tumeokoka, tupate ile hali ya kuamini kwamba yanayotokea wengine sisi tuko tofauti. Na ndio maana neno lako Baba tunaliweka mbele kama vile silaha nyingine ya kuomba kwamba tunapoingia katika majaribu tunajua kwamba wewe ndio utatulinda, tunajua kwamba wewe utatuokoa, tunajua kwamba wewe utatusaidia Baba. Katika vita hivi tunaomba kwamba pale ambapo kuliko pengo Baba, wewe uongeze. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Baba, jaza hiyo pengo. Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze. Ikiwa pengo ya aina gani, tunaomba uijaze. Mantalate kepoto lata kalede rakapalande kepoto dia kalade lata kapalande kepoto liata kapalande mantalande kepoto liade rekepoto lia kapalande. Jaza Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba pengo ambayo iliyo wazi, ijaze Baba. Wewe ni Mungu wa miujiza. Tunaomba Baba, popote pale ambapo tunaweza tukakosea, popote pale ambapo kunaweza kuwa mwangaza, mwanya ambao shetani anaweza kupita, tunaomba hiyo pengo izibwe Baba, hiyo pengo izibwe Baba, ikiwa katika maisha yetu, ikiwa katika business zetu, ikiwa katika watoto wetu, ikiwa katika wake zetu, waume zetu Baba, katika masomo zetu, katika mashule zetu, katika makazi zetu, na katika projekti zetu, na katika mipango yetu, pale ambapo shetani anaweza kuingia, pale ambapo kunako penyo Baba, tunaomba uizibe, uizibe Baba, uizibe katika vita hivi. Hatutaki nafasi ikuwe wazi, hatutaki nafasi iachiliwe.
Hatutaki nafasi iwe wazi, hatutaki nafasi iwe wazi. Tunaomba nafasi zote uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba, uzibe Baba. Mantalande ke potoria kalade, lete ke potoria kapalane, mantarande ke potoria de, rende ke potoria kapalade, lata kapalande ke potoria te, rakapata kapalande ke leta, lata kapalande ke liata palande, lete ke potoria kapalane. Zijaze o Baba, zijaze o Baba, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze nafasi, tujaze katika pengo, katika pengo hiyo Baba inayoonekana ni mbaya, katika pengo iliyo wazi Baba tujaze, ili vita hivyo tusivishindwe. Lata kapalande keriata kapalale, lete kepotoria kapalande kepodore, lete kepotoria kapalande keriado, loto kopotoria kapalande, mantalande kepotoria kapalale, mantarande kepotoriata kapalane, rete kepotoriata kapalande keriato, mantalande kepotoria kapalande, lete kepotoria kapalande keriado, lete kepotoria kapalande dede, lanta kapalande kepotoriate, mantarande kepotoriata kapalande, rete kepotoria kapalande kepodare, lete kepotoriata kapalande kepodare, lete kepotoriata kapalande. Baba tujaze, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapopunguka, tujaze pale tunapokuwa tunadiminia Baba, ili tupate kupigana Baba, ili tupate kupigana. Lata kapalandekeriade, rakapalandekepotoriade, mantalandekepotoriade, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba tujaze kwa usiku, tujaze Baba, katika usiku tujaze Baba, katika usiku tujaze, ujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu, tujaze katika maisha yetu. Mantalande ke potoria kale, mantalande ke potoria de, lata kapalande keriado, loto kopotoria kapalale. Tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa Baba, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo, tunaomba kujazwa kwa siku ya leo, pale tunapopungukia Baba, pale tunapopungukia Baba, tunaomba utujaze Baba, tunaomba utujaze, utujaze ili tupate kushinda hila za shetani, utujaze ili tupate kupigana vita, utujaze ili tupate kushinda vita katika kila kona. Tunaomba kujazwa ili tushinde vita katika kila kona, tujazwe ili tushinde vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita tunaigomea, tunaikomea, tunaivunja. Tunasema Baba, utujaze ili tupate kushinda vita. Pembeni Baba, popote pale ambapo panakuwa wazi, popote pale ambapo hatuko wazi, tunaomba silaha hizo tunazozivaa Baba zikuwe silaha za kutujaza, zikuwe silaha za kutulinda, zikuwe silaha za kutusaidia, zikuwe silaha za kutupa nguvu. Mantalateke potoria kalade, mantarandeke potoria kalate, leteke potoria kapalanede, rakapalandeke potoria kapalale, leteke potoria kapalande kiledo, latakapalandeke riatakalande, leteke potoria takapalande, mantalandeke potoria kapalale, leteke potoria. Baba, tunaomba hizo silaha tuzivae popote pale palio mwangaza Baba, popote pale palio wazi, tunaomba upazime Baba, upazime na rehema zako, upazime Baba, ili vita hivi tusiwe tayari kuvipoteza, ili vita hivi tusivipoteze kamwe, ili vita hivi tusivipoteze kamwe. Mantalatekependa takalidi latakapalande kiriato ratakapalande kiriato rotokopotolatekelede mentelendeke potoria kapalade latakapalande keliata kapalate rotokopotolata kalade. Katika jina la Yesu Baba, tunaomba hivi vita vishinde, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde Baba, tuvishinde, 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 tuvishinde. Tupatie nguvu, tupatie nafasi. Oh Baba, tunashukuru, tunashukuru kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu wewe unatulinda. Oh latakapanane, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh latakapanane, katika jina la Yesu Kristo naomba kuomba. Mantalande kepotoria kalele latakalandike yatakapanane montolota kapalande kiriato. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu unayesaidia, katika jina la Yesu unayesaidia. Oh Baba, asante. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi. Tunaenda kuona kidogo hizo hila za shetani, kwa sababu Biblia imesema wazi Kwamba vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na katika hila za shetani kuna nyingi, kuna udanganyifu, tamaa, mapesa, tabia za kuharibiana, kwa mfano kama vile uchochezi, chuki. Hayo yote ni mambo ambayo yanajikuta katika hila za shetani. Kila kitu ambacho tunachokifanya ambacho Mungu hakubali, hakijui, yani akiwa katika hali yake, hizo ni hila za shetani. Ukiangalia kwa mfano wa Korinto wa pili mstari wake wa pili 11 pale ambapo najua inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Maana anajua kwamba sisi tunajua kila ambacho tunachokifanya ambacho akimfanani Mungu, tunakijua tukifanya, unajua hiki akimfanani, tunampeleka vile karibu, tunamkaribisha shetani, kwa sababu ukishaenda akifanya kila ambacho kinamfanana atakaribia, hataenda mbali na Mungu ataenda mbali, Mungu ataenda mbali. Ingine sura ambayo ilituongea vizuri ni Yohana
Wakorinto ulisema Wakorinto mbili kaka, sio Wakorinto wa pili mbili au?
wa, Wakorinto wa pili 2:11.
Ah, okay.
Ehe. Kisha kitabu kingine ambacho kinani Yohana 8:44 pia vile vile Yohana 8:44 nasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa hiyo vile vile inatuonyesha kwamba ila za shetani, tamaa za shetani, mambo ambayo yanafanana shetani au mipango ya shetani ukiyatenda unapeleka hiyo hila kwake, ili tuziepuke tu vivi marafiki ambao wanaweza tupeleka pabaya, ambao wanaweza kutuambia mabaya, yani hofu vile vile ambayo hiyo ni moja pia kati ya vitu. Ukishakuwa na hofu na unajua unamwamini Yesu tayari ni tatizo. Kuna vile vile vitu ambavyo vinasumbua watu kuomba. Tuko katika maombi au tunapanga maombi, lakini unakuta hivi na kuzuia usiombe kabisa. Ni vitu ambavyo labda utaweka pembeni au haujui hata kusoma neno basi. Bo, hiyo tutaruka moja kwa moja na point nyingine ambayo ni mapambano yetu si dhidi ya damu au nyama. Now, nataka kujua kwamba Paulo hapo mbele nilisema Paulo ni kweli alikuwa anajua kwamba kuna wachawi. Paulo alijua kuna wachawi. Paulo alijua kwamba katika nchi ya Waefeso kuna wengi madhabahu ambao sio mazuri, lakini alipenda kukumbusha kanisa kwamba subiri, msiwe napigana ninyi kwa ninyi. Hata kama unaongea kwa ajili ya watu, usiwe unapigana ninyi kwa ninyi. Jua kwamba tunapigana vita ambavyo ni vita vya roho. Watu si adui wa mwisho. Watu sio adui. Ukiangalia vizuri sana, ndio maana ukisoma hata Biblia inasema usiruhusu mlozi aishi. Ukiangalia hayo maneno utasema ule mlozi ule mtu ndo aishi yule ako, yani akufa. Kama unaelewa vizuri na ukifuata roho akielezea vizuri, utakuta kwamba Mungu anaongea kwa ajili ya ile roho ya kilozi ile ndio ikufe. Bo, kuna vitu viwili vitatokea. Ule mtu of course mwenye iko na ile roho atapewa nafasi ya kuungama, atapewa nafasi ya kukiri, lakini pale ambapo mtu sasa naye anakufa kama mtu mwanadamu, sasa ni pale ambapo mtu anashindwa kukiri. Ni kama vile wa Misri. Unajua Wamisri walijua wakati walikuwa wanafuatilia Waisraeli walijua kwa sababu Biblia inasema Mungu akaangalia katika mawingu ya nani asubuhi, akaona au Wamisri wanafuata, akaregeza nini zile gari zao. Wamisri wenyewe walitamka wanasema acha tukimbie tuwafate Waisraeli zaidi sana, kwa sababu Mungu wao anawapigania. Waishajua Mungu wao anawapigania, lakini tu wanaendelea kuwafuata. Kiliwakutia ni nini? Walienda kuingia kwenye bahari ya Shamu wakaishia pale. Lakini pale ambao walikuwa wanajua kwamba Mungu anawafuata na wangeachilia pale watubu warudie, hakuna mtu aliyekufa angekufa. Mungu alikuwa anataka kuwaonesha kwamba mnakokuja ni mimi ndio niko kwenye control, msi wamekuja basi wakaangamia. Walozi ni hivyo hivyo. Biblia inaposema usiruhusu mlozi akufe, ni ile roho ya ule kilozi, ya ule ambaye iko ndani yake ikufe, kwa sababu ule mtu apone. Lakini cha muhimu kwamba anapewa nafasi hivi ya kuungama. Sasa kama na yeye anaendelea na ule ulozi, atakufa na yeye hivyo hivyo atakufa. Kwa hiyo Petro anatuambia nini? Anatuambia kwamba hatupigani na kwa ajili ya damu na nyama. Tunapokwenda kusema katika jina la Yesu huyu mlozi akufe, tunajua tunasema roho ikufe. Na ndio maana nakuta vitu vingi tupigane vita ambavyo viko wazi.
Tusipigane vita vibaya, kwa sababu kila mtu ni kama vile tutasema Mungu basi ajue venye alivyoumba, kwa sababu yeye mwenyewe alisema katika kitabu cha nani cha Zaburi wa 1:26 au pia tena 28 alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu na vile na kwa mapenzi yetu na tuwapatie nini? Tuwapatie nguvu. Sasa kama ukisema kwamba mtu mwenye Mungu aliumba ni Mungu aliumba vibaya au Mungu aliumba mtu mbaya, itakuwa ni vingine, kwa sababu Mungu ameumba kila mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu na Mungu kwa mfano wake hawezi kuwa na mfano mbaya, isipokuwa kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Ndio hichi Petro anaongea hapo kwamba tafadhali tupigane vita sio vya damu. Damu ni ndani ya mtu, nyama, damu na nyama ni mwanadamu. Kwa hiyo hivyo vita tusipigane, tuachane. Kwa hiyo kuliko kuwa na maombi kuliko kuwa na chuki, tukuwe na maombi kuombea watu. Kuliko kulipiza kisasi, tutumie busara katika labda kusameheana. Kwa hiyo leo ukiangazia vizuri sana tutaenda kuangalia kwamba kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaombea hapa ambayo ni ya kiroho, na hizo shetani hizo ambazo ziko nyuma ya kila mtu ndo tunaenda kuzifunga leo, kwa sababu unakuta mtu huko anakunywa mapombe na nini, unadhania ule mtu yuko sawa. Kuna wakati aliruhusu shetani aingie, lakini akishakuwa amechukuliwa hakuna cha kufanya. Mwenye yuko nyuma yake ni shetani, ndio atamuongoza. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo, tunaenda kuomba kwa Mungu atusaidie kupigana vita ambayo vinavyotukuta. Mungu atufungue macho ya roho ili tuone adui wetu wa kweli, na tutakapomuona tumkemee. Sisemi Yesu amkemee kwa sababu sisi tumepewa nguvu za kukemea. Kwa hiyo Mungu atufungue macho katika kupigana na hao adui, tuwaone hao adui. Tukishawaona hao adui na tukapowakutania, tuwakemee kwa jina la Yesu, watoke katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba macho yafunguliwe na tukemee hao adui ili wapotee katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele zako Baba ili tuje tupigane. Tunakuja kupigana na shetani wa usiku. Tunaomba kwamba Baba, nini tunaopigania kwa sasa? Tunapigana dhidi ya roho mbaya, roho wachafu, roho ambao sio wazuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba utusaidie kupigana vita vinavyotufuka, vita vinavyotukuta, utusaidie kuvipigana. Na katika kutupigana Baba, tunaomba utufungue macho, tufungue macho ili tuone hao adui Baba, maana tusipigane adui ambao sio wa kweli. Tuchukue adui mbaya, tuchukue adui ambaye hafai. Tunataka tupigane na adui ambaye anafaa, tupiganishie na huyo adui Baba. Tufungue macho tuone adui yetu, na tukimuona adui Baba, tunaomba huyo adui tunamkemea katika jina la Yesu. Tuna nguvu za kumkemea, umetupatia nguvu za kumkemea. Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu. Tunakemea huyo adui katika jina la Yesu. Tunamkemea huyo adui Baba. Tufungue Baba, tunakemea huyo adui. Tufungue Baba, tunakemea huyo adui. Malateke potoriaka palade lataka palatekeredo rakapalande kedede leteke potoriata kapalande. Tufungue Baba, fungua huyo adui, fungua huyo adui, tufungulie hiyo adui, atokee, atolewe, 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 atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu, atolewe katika jina la Yesu. Latakapalandekeriado ratakapalandede letekepotoriakapa latakalatedede rendekepotoriakapalande mente letekepotoriakapalande latakapalandekeriado ratakapalandekeriado randakapalandekeriado rotokopotoriate. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza Baba, inaonyesha kuwa wivu, dhambi, mashinikizo la kidunia si tu matokeo ya watu, bali ni ya nguvu zisizoonekana za uovu. Nguvu zisizoonekana za uovu tunaenda kuzikemea kwa leo. Nguvu zisizoonekana kwa uovu tunaenda kuzikomea Baba, ili tupiganishe hizo nguvu, tusipiganishe ndugu zetu. Kwa usiku wa leo Baba, tunaenda kupiganisha hizo nguvu, nguvu za uovu zisizoonekana tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu, tunazikemea katika jina la Yesu. Hizo nguvu ambazo zisizoonekana ambazo ni mbaya tunazikemea katika jina la Yesu. Yakobo wa 4:7 inasema badala ya kuangalia watu kama maadui, inapaswa kupambana na nguvu za kiroho zinazoendeshwa chuki, uzembe na dhaifu.
Hizo nguvu za kiroho ambazo zinazoendelea hali mbaya, tunaenda kuzigombania leo, tunaenda kuzitoa leo, tunaenda kuzikemea leo. Baba, tuna nguvu za kukemea kwa sababu umesema katika Marko kwanza, wote ambao watakaoamini Baba wanazo nguvu wa kuvumua, wanazo nguvu wa kutembea juu ya nyoka, wanazo nguvu za kutoa mapepo, wanazo nguvu za kuweka mikono kwenye wagonjwa na watapona, na wana nguvu vile vile hata kama kila kitu kibaya cha sumu akitawazuru. Hayo ni mamlaka uliyotupatia Baba kwa kila mtu anayeamini. Na kwa usiku wa leo Baba, tunatumia hayo mamlaka ambayo Yesu ulitupatia kwa nguvu, kwa kutoa hiyo pepo, kwa kukemea mapepo, kwa kukemea kila kitu ambacho sio kizuri, kwa kukemea pepo na mipango yake yote, kwa kukemea vyote vile vya Baba alivyotupa. Shetani hana nafasi, tunamkemea katika vita hivi, tunampiganisha kwa sababu Baba, sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ni mshindi kwa sababu umetushindia, lakini sisi ni zaidi ya washindi. Tunakemea shetani na mambo yake yote, tunakemea mapepo na mambo yao yote, tunakemea Baba katika vile vita. Tunamuona huyo shetani ndo adui wetu, tunamuona huyo mapepo ndo adui yetu. Katika jina la Yesu Baba, tunaendelea kukemea, tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea Baba, tunakemea manta landeke poturiate lete poturiata kapalalende lata kapalandeke poturiate. Tunakemea Baba kwa siku ya leo. Tunakemea pepo ya shetani, tunakemea pepo ya shetani, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake, tunakemea na mamlaka zake katika siku ya leo Baba, tunakemea, tunakemea kila njia Baba, tunakemea mantalatekepotoria kalale letekepotoria kapalade mantalandekepotoriata kapalande mantalende keriata kapalalende mantolota kapalande keriato mantarata kapalade letekepotoria kapalade lindeke potoria kapalade rakapalande kepotoriate lete kepotoriate. Tunakemea Baba katika jina la Yesu, tunakemea Baba mapepo ya usiku, tunakemea Baba mapepo ya ujioni. Oh, latakapande tekeriado rete kepotoriata kapalale lete keponda takapalale. Tupigane vita vya halali Baba, tupigane vita vya kawaida, tuoneshe uadui, tupigane vita naye. Tunapigana vita na maroho, tunapigana vita na adui ambayo haonekani, sio adui asiyeonekana, adui ambaye haonekani Baba. Tunaweka silaha zetu kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui, tunazishuti kwa hiyo adui. Pepo za usiku zisizoonekana, pepo za dunia zisizoonekana, pepo za chini za kuzimu zisizoonekana. Hao ndo maadui wetu. Tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu, tunaenda kuwashuti leo katika mpanga wa Roho Mtakatifu, mpanga wa neno, neno ambalo lina nguvu la kukata hata viwiliwili Baba na kutoa nafsi pembeni, la takapalende keriato. Tunakata hizo adui, tunawakata na mpanga wa Roho, tunawakata na mpanga wa neno katika jina la Yesu, popote pale walipo, huyo pepo wa usiku, huyo pepo wa mchana, tunaomba kwamba Baba akatwe kwa jina la Yesu. Oh, latakapalande keriato. Oh, ratatakapalande keriato. Ratakapalande kepotoria kalele lete kepotolanda kapalate keriado mantala kepotoriale katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kuomba. Waefeso nasema ni kweli kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo tunataka kidogo tuguse vile vile ufalme na mamlaka juu ya wakuu wa giza. Waefeso kwanza 20 na 21. Waefeso mstari sura ya kwanza 20 na 21 inasema, Biblia inaonyesha kwamba hapa kuna mamlaka ya Kristo ambayo yuko juu ya mamlaka ya juu. Biblia inasema kwa ajili ya mamlaka ya juu, na hii mamlaka ya juu iko ndani mamlaka ya giza. Kwa hiyo Yesu anachukua ushindi katika mamlaka ya giza, yanaitwa ndani ya mamlaka ya juu, kama vile Biblia inavyosema. Wakolosai 2:15. Tunajua kwamba tulisoma wakati mwingine ikasema kwamba jinsi Yesu Kristo alivyoshinda nguvu zote za giza. Alishinda nguvu za giza na alishinda wakuu na mamlaka. Vile vile inaonyesha kwamba kuna nguvu za giza na kuna vile vile mamlaka, lakini Yesu Ameshinda yote. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4 vilevile inatufunza kwamba Roho Mtakatifu juu ya waumini ni kuu